Ibada hii ni yako Bwana, nena na watu wako kulingana na mapenzi yako, na jina lako likaweze kutukuzwa. Roho Mtakatifu wa Bwana, ukautumie ulimi wangu kama kalamu ya mwandishi aliye tayari, na ukajitolea utukufu tutakapoenda kumalizia. Jina lako litukuzwe na libarikiwe kwa sababu unastahili. Ni kwa jina la Yesu Kristo, na mtu akaseme amina. Pigia Bwana Yesu makofi. Pigia Bwana Yesu shangwe. Nikusikie mpendwa. Haleluya. Mnaweza kuketi. Nashukuru Bwana kwa sababu ya kila mmoja. Hakika nina furaha sana, nina furaha sana kuwaona. Tumejiandaa kwa kipindi cha karibu mwezi mmoja ili kwamba tukaweze kuwa tu na wewe ukiwa umeketi hapo mahali, na tunashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutufanikisha. Ningependa kuchukua hii nafasi kutambua uongozi wa hii nyumba ambayo wametualika katika nyumba hii. Apostle, mtumishi wa Bwana Apostle Mutuku, Mungu akubariki sana, tunashukuru. Nasikia kuheshimika kusimama kwa madhabahu yako iliyo ya juu sana, na pia pamoja na mama ambaye amemshika mkono, ambaye ninampenda sana. Nimemwambia leo ametupa msichana wake, hajanifuatilia kama majuma mawili hivi, na ni vile sijakuja hii nyumba ambayo pia huwa ninasema ni kama kwetu pia. Ninawaheshimu sana, Bwana awabariki. Ninapenda ile shauku ambayo mko nayo kwa ajili ya Bwana, na ninajua ndio sababu Mungu aliniunganisha na nyinyi, na mtaenda kubarikiwa sana. Katika hiyo hiyo nafasi, wacha nishukuru uongozi wa Mombasa Pastors Fellowship. Bwana asifiwe. Nipungieni tu mkono, nipungieni tu mkono. Nashukuru sana na waheshimu kuona mchungaji akiwacha mambo yake mengi leo ikiwa ni Jumamosi, na ndio unapaswa kujiandaa kwa sababu ya ibada ya kesho, na ukaweze kukua mahali hapa. Sichukulii kuwa ni jambo la kawaida. Ninajua ya kwamba imegharimu mkono wa Bwana, na ninashukuru sana. Na on that note, ningependa nishukuru my immediate boss. Bwana asifiwe. Unajua tangu nizaliwe na hapo nimefika. Ile nafasi ambayo nimepata kwa kuchaguliwa, nimeipata kwa kupigiwa kura, si kuchaguliwa. Kuchaguliwa nimepata nafasi nyingi, lakini kwa sababu ya kupigiwa kura nimeipata Jumatatu, na nikawa ni mdogo wa katibu wa Mombasa Pastors Fellowship Kiembeni Samson, Assistant Secretary. Tupigie Bwana Yesu makofi kwa hiyo tu. Na sasa akiwa hapa ni my immediate boss. Ndio umeona karibu ninasimama nimsalimia kwa sababu you know I'm a professional secretary, I am trained. Na asante sana, ninashukuru kwa wale ambao walikuwa na imani na wale ambao Mungu aliguza mioyo yenu kuona kwamba ninaweza nikamsaidia Reverend Mudamba kwa ajili ya hiyo kazi. Alikuwa ametamani msaidizi kwa muda mrefu. Wale wengine viongozi wa kanisa hili, nimeona OCS wetu, I salute you man of God, na waimbaji asanteni, na wale wengine hatujajuana, tutajuana kabla ya kipindi hiki kuisha, lakini nimeona ndugu wa Kashani ambaye huwa anaongoza praise and worship, na nimeona mwanafunzi wangu hapo Kilemi, na nimeona Pastor Kusu, pungia mkono, alikuwa ni kati ya darasa ya wanafunzi wangu wa kwanza wale ambao nilisomesha 2009. Nitaenda kuitaja tunapoendelea. Na kuna mwanafunzi mwingine, tupungie mkono. Bwana asifiwe, Pastor Joshua. Karibuni sana. Kila mmoja jipigie makofi hata kama sijakutambua kwa sababu ya kura. Oh, media department, mnafanya kazi nzuri. Amen. Kwa wale ambao hawanijui labda, ninaitwa Gladys Mutunga, nimeokoka, ninampenda Yesu, ni mwalimu wa neno kwa calling, na ninashukuru Bwana kwa sababu ya kunipa.
Hiyo Biblia inasema katika Ephesians 4:11 alipatia wengine. Na kwa sababu nilipoanza kuhudumu kwa hii madhabahu nilianza kukuwa mhubiri. Leo nimesema nitajidiscipline sana, sitahubiri, nitarudi darasani. Kwa ninaenda ninachemuka, watu wananiuliza sasa walimu ulienda wapi? Ninataka kurudi darasani na najua Bwana atatusaidia. Ninaenda kutackle topic ambayo inaitwa discovering your purpose ama serving your purpose. Kutumikia lile kusudi lako, kutumikia kusudi lako. Ama kwa njia nyingine, je, unaishia kusudi lako? Hilo ndilo jambo ambalo ningependa nikakupeleke polepole tu. Na hata kama unajua kusudi lako, tutaenda kukumbushana tu. We are going to remind each other tunapokumbusha wale wengine. Kwa sababu kuna wakati ambapo tumesikia hiyo communication, nimefurahishwa sana na kile mtu wa Mungu amekisema, trainer wetu wa kwanza, Zefania. Na hapo hapo nitaenda kurudia pale ambapo alianzia, ili kwamba tukaweze kujua kama tunaishia yale makusudi yetu ambayo yalifanya tukaweze kuletwa hapa katika uso wa dunia, na kuna advantage gani za kuishia makusudi yetu, na kuna disadvantage gani ya kutokuishia makusudi yetu, kwa sababu ziko. Na nitaenda kuongozwa na Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7. Nitajaribu sana kukuwa mwalimu, sitachemuka. Mstari wa 7, Yeremia sura ya kwanza mstari wa 7. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Samahani, tunaanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Tukiwa katika hiyo hiyo hali, ukiwa kwa Biblia yako, fungua Mwanzo 5 na nitaenda kusoma mstari wa pili. Samahani kwa ajili ya hiyo, I have a mix up, pole sana. Tutaanza kwanza na Genesis 1:26, unaweza tu kuiandika mahali ili tukaende kwa Mwanzo 5:2. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kisha sasa twende kwa hiyo Mwanzo 5 mstari wa pili. Nitaanza mstari wa kwanza. Hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu, kwa sura ya Mungu alimfanya, Walipoumbwa. Kwa hivyo ninatangulia na kusema ya kwamba kila mmoja wetu ambaye ameumbwa, ameumbwa na kile ambacho kizungu inaita deliberate plan of God, kwa makusudio ambayo yalikuwa yamepangwa. Haijalishi iwe mama yako alikuwa ametaka uje ama baba yako alikuwa ametaka uje duniani ama hakuwa ametaka. Kuna watoto wengine nilikuwa nasikia wakiambiwa huyu hakuwa amepangiwa, lakini ningependa kukuambia siku ya leo ya kwamba Mungu alikuwa amekupangia kikamilifu. Ikiwa uko hapo mahali umeketi.